Halo halo, mambo vipi? Kwenye hii video nataka nikuelekeze wewe hapo kutengeneza lyrics ama maandishi ya wimbo iwe kama hivi.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
So moja kwa moja tutatumia application yetu pendwa ambayo inaitwa Power Director. Kama hauna Power Director, nitaacha link kwenye description hapo chini, utaidownload Power Director then utaitumia kama mimi ninavyotumia. Power Director ambayo nitakupatia mimi ni original, sio tu original bali imelipiwa, manake mambo ya watermark hutayakutana nayo kwenye hii Power Director ambayo mimi nitakupatia. So cha kwanza utafungua application yako Power Director. So wewe nianze upya ili watu ambao hamjaona nikifungua hii application muone. So application yangu nikisha download na kuinstall ndo hii hapa. Inaitwa Power Director, nitaifungua ile pale. So nikishaifungua hiyo Power Director, tena mahali pameandikwa new project ambayo ni hii hapa, new project. So nikishagusa new project, nitapelekwa kwenye videos ama picha ambazo ninazo. Kwa hiyo sitagusa sehemu yote, nitagusa sehemu imeandikwa color board ambayo ni hii hapa, color board. Nitagusa color board. Baada ya kugusa color board, nitagusa mahali pa rangi ninayotaka. Mimi napendaga rangi kama hii hapa, rangi yote ambayo utaitaka, ila mimi napendaga rangi hii hapa. So nitachagua hii rangi, nagusa next. Nikishagusa next, nitailaza simu yangu. So ngoja nilaze simu yangu ili simu ilale katika landscape. So kisha kwa imekaa namna hii, nitaenda kwenye ule wimbo. Sawa eh? Wimbo ambao nataka niwekee lyrics. Ngoja nichague wimbo ambao wote ambao nataka niwekee lyrics. Nitagusa hapa mahali pana hicho kinani hapo, kinaonekana namna hiyo. Nitagusa mara moja, then kitanipeleka kwenye mafaili. Nitagusa sehemu imeandikwa music ambayo ni hii hapa. Kama hujaona sehemu imeandikwa music, ni hii hapa imeandikwa music. Nitagusa music. Nitagusa music, nitatafuta muziki ambao nautaka. Sijui ni muziki upi, ni utafute muziki upi labda. Labda nichague wimbo hapa Mwasiti Nalivua Pendo ambao ni huu hapa. Huu hapa umeandikwa Mwasiti Nalivua Pendo. Ukigusa mara moja unaanza kuplay hapo hapo, angalia. So ili uende kwenye kuedit unakagusa kadude kameandikwa jumlisha kwenye huo muziki. Unagusa jumlisha, utakuta muziki wako ndo ule umekuja kukaa kwenye hii inaitwa timeline, ndo huu hapa. Ndo huu unahesabu hesabu hapo, inaitwa timeline. Ndio inahesabu hesabu, maana ina import muziki. Sawa eh? Kwa hiyo utarudi nyuma kwa kugusa kile kitufe hichi hapa. Unagusa, unarudi nyuma. Unarudi nyuma tena. Haya, umefika hapa sasa. Ukishafika hapa, ukiplay unaona kuna screen tu nyeupe, screen ya rangi tu hivi. Haya. So moja kwa moja utatafuta, utaenda mahali pale ambapo Mwasiti alikuwa ameanza kuimba. Haya, nitaenda mahali ambapo Mwasiti alianza kuimba. Leo nalivua pendo nililendende zamani. Maeneo ya hapa kama hapa.
Nalivua pendo.
So nafika hapa, sawa? Nikifika hapa najua nikiplay wimbo unaanza kuimba. Haya, nitaongeza maneno sasa, nitaongeza hapa, nitaongeza text. Nitagusa hicho kidude hapo. Nitagusa hapa mahali hapa. Hapa. Kama vimkate vimebebana, alafu then nitaenda mahali pameandikwa text. Mbona sema imeandikwa text nayo ni hii hapa, hii imeandikwa text. Nitagusa text. Kisha gusa text, nitachagua maandishi ya mimi ambayo huwa nayapenda, ni maandishi haya yameandikwa fade. Haya hapa yameandikwa fade. Haya hapa. So nagusa fade mara moja, nagusa jumlisha, nitakuta kitu kimekaa kwa pale. So baada ya hapo naanza kuweka yale maneno ambayo Mwasiti alikuwa anazungumza. Kwa hiyo nikiplay nitasikia wimbo kwa mfano.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Haya. Naandika hapa. Kwanza ili iwe rahisi zaidi na elongate, maana yake naivuta iwe ndefu hadi mwisho wa wimbo. Alafu nitakuwa naikatakata na kuipunguza punguza. Kwa hiyo kama wimbo umeishia mwishoni naivuta we. Hii ni text, kumbuka. Yale maandishi yale kale kadude imekaongeza. Nakavuta hadi kafike mwisho wa wimbo ambapo ni hapa. Narudi nyuma kwenye ile rangi yangu ile color board naisogeza mbele ili na yenyewe iendane na ulipoishia wimbo. Aha, nitaipeleka hadi huko mbele hadi wimbo ulipoishia.
Hapa wimbo ndio uliishia hapa. So ndio nikate namna hii, nifute hichi hapa, then namna hii. Haya, narudi kwenye text pale alipoanza kuimba mara ya kwanza pale Mwasiti ni hapa hapa.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Amesema leo nalivua pendo nililopenda zamani. Kwa hiyo nakata, naenda kwenye kuedit, nikishaenda kwenye kuedit nagusa hichi kitu kimeandikwa split. Hapa hii text nitakuwa na split. Kila alipoongea kitu na split, naongeza naweka maandishi aliyoyasema. Kwa hiyo nagusa split, nagusa hapa naandika alichokisema. Amesema leo nalivua pendo, naandika leo nalivua pendo. Naweka tiki. Kwa hiyo nikiplay hapa nitasikia.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Aha, kumbe amesema leo nalivua pendo. Haya, unaweza ukiamua sasa ili iwe nzuri zaidi unasema kwenye leo unaweka.
Leo nalivua pendo.
Haya, una split tena. Ukiplay unasikia leo nalivua pendo
Leo nalivua pendo.
hapo. Baada ya hapo, ili ka video kako kaonekane vizuri, unagusa sehemu imeandikwa animation. Umeona animation maeneo ya hapa animation. Umeona hapo? Gusa neno animation. Baada ya kugusa neno animation, unasema imeandikwa in animation. In animation, tafuta ka animation kazuri kazuri ambako katakuwa kana represent wimbo wako, labda tuseme labda utaweka labda animation gani, labda hii.
Leo nalivua pendo.
Au hii. Utafuta mwenyewe unayotaka.
Leo nalivua pendo.
Au hii, utafuta yote nzuri nzuri ambayo itakaa vizuri hapo kwenye nani.
Leo nalivua pendo.
Yes, tatumia animation hii hapa. Aha. So baada ya hapo aliposema leo nalivua pendo,
Leo nalivua pendo.
unaikata. Ukiikata kanakuwa kafupi, umeona kanaonekana hivi.
Leo nalivua pendo. Leo nalivua pendo. Leo nalivua pendo.
Ukiona labda maandishi yanaenda haraka haraka kuliko wimbo, una seti kwenye animation kule au kwenye sehemu wakati, umeona?
Leo nalivua pendo.
Leo nalivua pendo mpaka hapo imekubali. Kwa hiyo tunasema kukata, utafuta hicha mbele yake. Kwa hiyo ukiplay hapa
Leo nalivua pendo.
maandishi yanaenda haraka haraka mno. Kwa hiyo unaenda kwenye sehemu ya animation, unaongeza hapa kwenye in animation, unaongeza urefu hapa ili iendane. Kwa hiyo ukiplay inaenda hivi.
Leo nalivua pendo.
Umeona? Leo nalivua pendo imeshakubali. Haya, unasogeza hichi cha hichi baada ya leo nalivua pendo kuna maneno alisema hivi. Unamsikia anasema hivi?
Leo nalivua pendo
Nililopenda zamani.
nililopenda zamani.
Kwa hiyo unaikata hapa tap. Unaenda pale kwenye split, alichokisema unakiandika. Kwa amesema nililopenda zamani, unaandika nililopenda. Aha, nililopenda. Kwa hiyo ukiplay unasikia, cheki. Ni hapa, tuanzie hapa.
Leo nalivua pendo nililopenda.
Mbona imegoma? Andika nililo penda. Piga tiki hapo. Kwa hiyo ukiunganisha inasikika leo nalivua pendo
Leo nalivua pendo nililopenda.
nililopenda zamani. Unakata hapa hapa mbele unaandika alichokisema zamani. Kwa hiyo sasa wimbo mzima kazi yako ndio hiyo. Kuedit, kukata, kuedit, kukata, kuedit, kukata. Kwa hiyo sasa hivi ukiplay kuanzia hapo unasikia.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Haya. Baada hapo unasikia
Nabadili wangu mwendo.
nabadili wangu mwendo. Kwa hiyo unajua kumbe hichi kipati cha hapa alikuwa anasema nabadili wangu mwendo. Unakikata kama hatua ni zile zile, unaandika nabadili wangu mwendo. Hivyo hivyo wangu mwendo. Unapiga tiki. Haya. Aha, unaipunguza urefu kidogo.
Kwa hiyo saizi unasikia kutoka hapa inakwambia
Zamani. Nabadili wangu mwendo,
ehe, nabadili wangu mwendo. Sasa inaona, ukiona yani kazi yako ni kuedit tu. Ukiona hiki kimenani mno unakisogeza mbele ili ifuatane pale ambapo alikuwa anaanza kusema nabadili wangu mwendo hapa.
Nabadili wangu mwendo.
Yes. Kwa hiyo baada ya maprocess yote hayo utai-export. So ngoja mimi nifupishe video isiyo ndefu sana, natafuta huko mbele kote niache tu hapa ambapo pale tumepa edit. Nitakata hadi hapa, nitakata hadi hapa, nitafuta. So baada ya hapo uta export hiyo video yako. Uta export hiyo video yako. Maana hapo utakifuta tu hapa. Then
Leo nalivua pendo
ndilopenda
nililopenda zamani.
zamani. Umeona? Akisogea pembeni na badili wangu mwendo.
Nabadili wangu mwendo.
So una export hii video kama ifuatavyo. Tap. Sehemu ya kuexport kama hujajua ni pale juu hapa pameandikwa export, hichi kidufe kimeangalia nje. Unagusa export. Gusa tu hapa, unaweza ukaacha chochote pale, unagusa sehemu imeandikwa tu produce. Usiguse. Ukitaka video hii inang'aa sana unagusa hapa. Ukitaka hiyo ya kawaida, ukitaka mbovu mbovu hapa. Kwa hiyo mimi nagusa hapa full HD, alafu nagusa kitu imeandikwa produce. Ikifika inahesabu, ikifika 100% wimbo umekubali. Haya, imeshafika 100%, maana yake wimbo umekubali. So nikiplay nasikia wimbo wangu hapa.
Leo nalivua pendo nililopenda zamani.
Umeona?
Nabadili wangu.
Kwa hiyo ni rahisi namna hii kuandika lyrics. Kuna maujanja maujanja mengine mengi ambayo naweza nikakufundisha kwenye video ijayo. Kama una swali, acha swali. Andika comment hapo. Umeelewa? Sema nimeelewa. Hivyo yani. Bwana, usisahau kusubscribe. Maana yake usipo subscribe ujanja kama huu utaukosa. Tukutane kwenye video ijayo. Nisemeje sasa? Niseme bye bye. Tukutane kwenye video ijayo.